Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha Harmonize akalia machozi ya kuomba msamaha kwa Kajala alikuwa ni Paula. Wengi tunafahamu chanzo kikubwa cha hawa watu wawili kutengana ilikuwa ni Paula, kwa zile videos ambazo alizivujisha Paula, akiamini kwamba Mwamba alikuwa anamwambia awashe taa alafu aweze kuona jambo lolote lilokuwa likiendelea huko ndani. Mambo mengi yalijitokeza, na juzi kati hapa Mange Kimambi akaja akavujisha tena, ni kama akawarejesha watu nyuma juu ya video hizo. Sasa bwana Harmonize bana hajataka kurudia makosa tena, hajataka kurejea yale makosa ambayo aliyafanya awali. Kwanza kabisa alimuomba radhi Paula, lakini pia kudhihirisha hilo kwamba ni kweli msamaha wake alikuwa akiumaanisha. Amekuja kuandika wazi kabisa juu ya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wengi limewashtua. Hii unaambiwa saizi Paula hatakiwi tena, katimuliwa vibaya mno Konde Music Worldwide, hatakiwi kabisa kwa sababu Mwamba yuko bize kabisa akihitaji msamaha wa mpenzi wake. Kwanza kabisa ukipita katika Insta story ya Harmonize utaona kitu ambacho amekishare, ameshare vitu kibao ambavyo Kajala alikuwa akivipenda, yani anavipenda sana. Kwanza kabisa aliandika hivi kwamba Frida my love, Frida akimaanisha Kajala, Frida my love, don't give up on me. Naandika hapa nikiamini ujumbe utakufikia kwa wakati. I'm sorry, I know how I did you wrong. Kwamba nisamehe, najua ni kwa namna gani nimekutenda vibaya, ila kama unaamini moyo wako hautokuja mkosea yeyote, basi usinisamehe. Kinachonirudisha kwako ni zile ndoto tulizoota pamoja. Yes, ambako anasema pia usisahau kwamba tulijadili kuhusu milima na mabonde. Bila shaka ndiyo haya, na hili ndiyo lile bonde la mwisho ambalo tukilivuka tu tutakuwa kwenye furaha na familia imara. Nilikuumiza nika kuangaisha. Tambua huji kuanza upya, unastahili kila kinachoambatana na furaha yangu. Lakini bado akaendelea kudhihirisha kwamba hayuko tayari kumrejea ama kufanya jambo lolote kwa Paula saizi, ambaye tunafahamu ni mtoto mzuri kabisa ambaye anamilikiwa na Rayvanny Vanny Boy, hawa mahasimu wakubwa kabisa kwenye upande wa burudani. Anasema binadamu nina hisia, nakosea, umaarufu hauwezi kufuta ubinadamu. Jeshi, Bakhresa, Tembo, Ticha, Konde Boy, sijui Harmonize, moyo usipokuwa na amani najiona kaka Rajabu tu. Yani anamaanisha yeye ni Rajabu. Come back, I'm going crazy. Sijui hata nachokiandika. Bado ameendelea kubembeleza Mwamba, akasema yes, huyu ndio mimi na umaarufu hauwezi kunibadilisha, hauwezi nifanya nisiwe mimi, eti niumie nisionyeshe hisia zangu. No, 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 no. Nikiwa na furaha naonyesha, nikiumia pia naonyesha. Rudi mama, kabla hawajazijua tabia zangu zingine. Yes, kwa ni kwamba kuna umuhimu wa Kajala kurudi kwenye nyumba ambayo kaiandaa saa hizi, kaifanyia usafi wa kutosha, ili mradi kabla ya watu hawajajua tabia zake nyingine. Lakini pia akaendelea akasema, I know all things she likes but I have no chance to see her. Someone please deliver. I can't stop. Harmonize akimaanisha kwamba huu ni ujumbe pia ambao anasema anajua kila kitu ambacho anakipenda bwana anachokipenda Kajala.
Hivyo basi kama kuna yeyote ambaye ana uwezo wa kumfikia Kajala, maana yeye anasema hana ile access ya moja kwa moja kwenda kwa Kajala, basi kama kuna yeyote ambaye ana access ya moja kwa moja aende akamweleze ni kwa namna gani mwamba anampenda, ni kwa namna gani mshikaji amedata, ni kwa namna gani mjuba amefika bei kupita kawaida. Ni moja kati ya ujumbe ambao zinahuzunisha, zinaumiza, lakini pia zinafikirisha, kwa sababu mwamba ni kama ameamua kujitoa, ameweka pembeni kabisa brand. Saizi habari za Paula sijui hatakiwi tena, ni kwamba wanamtimua toka kabisa, usije ukanizoea tena nikafanya kosa lile lile. Sasa hii wengi anasema inakuja kuwa ni changamoto. Kama Paula hatakiwi Konde Music Worldwide ama Konde Village, itakuwaje? Kwa sababu Paula na mama ni kitu kimoja. Paula na mama yake wanashare kila kitu. Ni mbali na kuwa ni mtu na mtoto wake, lakini ni mashosti, ni marafiki kabisa. Na moja kati ya vitu ambavyo wengi wanavifurahia, anasema kitu ambacho alipatia Kajala ni kuzaa mapema, kwa sababu mtoto wake saizi ni kama mshikaji wake, wanashirikiana mambo kibao, wanazungumza, lakini pia wanajuliana hali, wanashauriana na stuff kama hizo. Hii inamfanya mtoto kuwa huru zaidi kumweleza mama yake jambo lolote linalomsibu. Hii inamfanya mtoto kuwa huru zaidi kumweleza mpenzi wake juu ya mama yake, lakini pia juu ya maisha yao binafsi. Lakini Harmonize kwa sasa kafunga milango kabisa kwa mtoto Paula kwamba naye inabidi aishi maisha yake kwanza, na yeye mwamba akiendelea na maisha yake. Wengi tunafahamu kwamba Harmonize aliahidi kutoa wimbo kila baada ya mwezi mmoja. Sasa tayari chokochoko zimeshaanza kwamba inakuwaje mpaka saizi kumekuwa kimya. Yuko bize na mambo ya kina Kajala, watu wanahitaji mziki, huku wengine wakimlaumu kwamba video ya Angela imetoka siku kadhaa tu, alafu yeye amekuja na bango, huku akiamini kwamba si njema kwenye upande wa management, kwa sababu Angela anahitaji kuwa pushed na management, lakini mtu mkubwa ambaye anaweza akachangia kumpush Angela ili video ifike mbali ni Harmonize, ambaye naye kwa sasa yuko busy na Kajala. Of course hajashare kazi yoyote tangu ameanza kuzungumzia masuala yake ya yeye na Kajala na kutoelewa ni kitu gani anakifanya, anakiandika. Of course imekuwa ni drama kubwa sana kiasi kwamba hata kwenye upande wa mziki sijui kama tunamuona Harmonize ndani ya wiki hili, na alikuwa na ratiba ambayo of course watu wengi ambao wamefika Konde Music Worldwide, Konde Village wanaijua kwamba mwamba akiamka tu asubuhi lazima aingie studio, usiku yupo studio, muda wote ni studio. Chidi aliyo tulifanya naye interview na alithibitisha kwamba maisha ya pale Konde Village ni muziki muda wote, kule wanauishi muziki. Sasa swala hili la Harmonize kukaa kumwanzia Kajala kila mara kila wakati linaweza likaathiri pia upande wake wa ratiba zake za kila siku, japo ni miongoni mwa watu ambao wana kipaji kikubwa. Hata bosi wake wa zamani Chibu Dangote, nikimaanisha Diamond Platnumz, aliwahi kulithibitisha kwamba miongoni mwa watu ambao anawaogopa na anawaheshimu mmoja wapo ni Harmonize, kwa sababu ana kipaji kikubwa na ana uwezo mkubwa wa kuandika. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana Hatua TV with you everywhere.